Leo tuangalie sifa za kupata mkopo kwa wale ambao ni first year ambao wanaomba kwa mara ya kwanza, lakini pia tutaangalia kwa upande wale wa continuous ambao hawajawahi kuomba, wanataka kuomba kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa wale ambao waliomba labda wakasitisha masomo alafu wanataka ku resume masomo yao waendelee na masomo na wanataka waendelee kupata mkopo kwenye bodi ya mkopo. Sifa zinatakiwa kuwa sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza kwa general, wale ambao wanaomba kwa mara ya kwanza first year, kwanza anatakiwa awe Mtanzania asiyezidi miaka 35. Sifa ya pili, awe amepata chuo kikuu ndani ya nchi ya Tanzania. Maana yake sifa saizi tunaomba mikopo, lakini dirisha la vyuo litakavyofunguliwa ni lazima uombe chuo na upate chuo, alafu ndio allocation ya mkopo ikufuate kwenye chuo ambacho umekipata, ambacho utakuwa umepata ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini sifa ya tatu, lazima uwe umeomba huo mkopo sasa kupitia mfumo wa bodi ya mkopo ambao unaitwa OLAMS. Na sifa ya nne, asiwe na ujira kutoka kwenye ajira au asiwe na mkataba kwenye sekta binafsi au serikali. Kwa hiyo kama umeajiriwa serikalini au umeajiriwa na sekta binafsi na taarifa zako ziko zinajulikana, maana yake huna sifa ya kupata mkopo, kwa sababu wale huwa wana trace zile information. Kwa hiyo unaweza kukuta umekosa mkopo kwa sababu hizo, labda umeajiriwa au una mkataba kwenye taasisi binafsi. Sifa ya tano, awe amelipa asilimia 25 kwenye mkopo uliopita wa vyuo vikuu. Kama ushawahi kuwa mnufaika na unataka kupata tena mkopo, maana yake ule mkopo wako wa kipindi kilichopita inabidi uwe umelipa asilimia 25 ndipo uombe tena kwa mwaka huu wa 24-25. Lakini pia uwe umemaliza elimu ya kidato cha sita au equivalent au diploma ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka 2024 hadi kuanzia mwaka 2020 hadi 2024. Kwa hiyo hapa katikati ndio uwe umemaliza hiyo elimu ya kidato cha sita au equivalent. Kwa hiyo kama ni umemaliza mwaka 2019 tayari huna sifa ya kupata mkopo. Jambo la kuzingatia sana. Aya, niende kwa hawa ambao ni continuous, either wako mwaka wa pili, mwaka wa tatu na wanataka kuomba either kwa mara ya kwanza au alishaomba akakosa au aliomba alafu akasitisha masomo, yani akapata alafu akasitisha masomo, alafu anataka aendelee kuhudumiwa tena na bodi ya mkopo kupata mkopo. Sifa za kwanza zote hizo ambazo nimezitaja hapo juu, sifa ya kwanza mpaka ya sita anatakiwa awe nazo. Alafu zinazoongezeka kwa ajili ya wewe ambaye ni continuous, unatakiwa uwe umefaulu mtihani wa mwaka uliopita, maana yake matokeo yako haya ambayo yatakusaidia kuendelea na masomo kwa mwaka 24-25, uwe umefaulu ule mtihani. Alafu sifa ya pili, kama ulisimamisha masomo, uli terminate, uliandika barua ile ya kusimamisha masomo, unatakiwa uwe na barua ambayo inakuonyesha kwamba umehuisha masomo yako kutoka kwenye chuo chako husika, ambao wanaita resumption letter, ambayo inakuonyesha kwamba wewe unaendelea na masomo. Lakini sifa ya tatu ambayo unatakiwa uwe nayo, unatakiwa uwe mnufaika ambao hujarudia mwaka wa masomo zaidi ya mara moja. Sasa kama ulisitisha ukajaribu ukahuishiwa tena mkopo ukaendelea kidogo, alafu tena ukasimama ukaenda tena ukarudia, maana yake huna sifa ya kupata mkopo. Lakini unatakiwa kuweka namba yako ya NIDA kwenye akaunti yako ile ya maombi ya mkopo ile ya SIPA, kwa wale ambao ulisitisha mkopo wako baada ya kusitisha chuo, na uweke namba yako ya registration ya chuo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na namba ya chuo, uwe na hiyo namba ya NIDA ambazo utaziweka kwenye akaunti yako ya SIPA au unaita SIPA account kabla ya huu muda wa maombi ya mkopo kuisha. Na tuseme hizi mimi ninazisoma kwenye kile kitabu cha mwongozo ambacho kila mtu anaweza kukipata. Kama umeshindwa kukipata, unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hapo ya Voda ambayo iko WhatsApp, alafu nitakutumia Huo mwongozo. Kwa hiyo mimi sio kama navitoa kichwani, ila navisoma kwenye kile kitabu. Kwa hiyo kukiwa na swali lolote, unarudi kusoma kwenye kile kitabu ili uelewe vizuri. Karibuni sana.